Mashindano ya wiki ya ubunifu ambayo huandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH hufanyika kila mwaka. Kwa mwaka huu 2023, mashindano haya yanafanyika jijini Dodoma katika viwanja vya Jamhuri, ambapo yanashirikisha taasisi mbalimbali ambazo zipo kwenye maonesho hayo kwa ajili ya kuweza kuonesha bunifu zao. Mashindano hayo ambayo yameanza tarehe 24, ambayo kilele chake itakuwa ni 28 Aprili 2023. Bunifu mbalimbali zinaendelea kuoneshwa na taasisi mbalimbali. Na hapa tumefika katika banda la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, na hapa tumekuta vijana mbalimbali ambao wanafanya bunifu zao.
Huu mfumo unamsaidia mwanafunzi anayemaliza shule au anayemaliza kwenye chuo fulani, anaweza akafanya clearance mahali popote alipo, anaweza akawa kijijini kwao bila kufika chuo.
Kwa mfumo huu unasaidia organization hizo ambazo zina vehicles au vyombo vya moto.
Unaweza ukashangaa kwa umahiri huu. Karibu hapa tutazame hiki ambacho tumekishuhudia.
Kwa jina naitwa Alvin Sirikwa, natokea chuo cha NIT, chuo cha usafirishaji cha NIT. Nimekuja na mfumo wangu ambao nimeutengeneza, huu ni wa clearance system. Huu mfumo unamsaidia mwanafunzi anayemaliza shule au anayemaliza kwenye chuo fulani, anaweza akafanya clearance mahali popote alipo, anaweza akawa kijijini kwao bila kufika chuo na kuweza kujaza ile fomu akiwa huko huko nyumbani kwao online. Then atakapofika chuo yeye atakuja atachukua cheti chake. Tuna mfumo pia una uwezo wa kuangalia kama mwanafunzi fulani anadaiwa kitu fulani. Kwa hiyo kama mwanafunzi anadaiwa, ina maana hatakuwa yuko cleared mpaka atakapolipa kile kitu anachodaiwa, ndo mfumo utamruhusu kwenda sasa chuo kule kuchukua cheti chake bila usumbufu. Kwa hiyo mfumo ni mzuri, unaweza ukatumika kwenye baadhi ya taasisi, kwenye taasisi za elimu, hasa hasa vyuo, hata hizi shule za sekondari, shule zingine wanaweza wakatumia mfumo badala ya kwenda kujaza fomu za kufanya clearance, wanaweza wakawa tukawekea mfumo kama huu kwenye sekta, kwenye nani zao, taasisi zao, alafu wanafunzi wanapomaliza tu chuo au hizo shule walizosoma wanajaza form online, then wanakuwa cleared na wanapata vyeti vyao. Kwa hiyo mfumo pia una faida nyingi. Faida ya kwanza tunaweza tukasema tunaweza kupata mfumo sehemu yoyote unapokuwepo. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Kwa hiyo ina maana sio lazima wewe kwenda chuo au kwenda shule kwa hiyo unaweza ukaupata sehemu yoyote ulipo. Pia mfumo una reduce paperwork, unapunguza ile matumizi ya karatasi kila muda kuandika andika. Sasa huu mfumo unapunguza pia na pia ni kwenye upande wa cost pia, kwenye cost mfumo unampunguzia gharama hata mwanafunzi pia, gharama za usafiri kwenda kufanya nani, au saa nyingine anaweza akaenda akafika shule akakuta mtu fulani labda hayupo. Kwa hiyo unampunguzia gharama yeye kuja kila siku kupoteza pesa kwenda kumfuata, lakini anapokuwa mbali akiujaza, yeye kazi yake ni kuja kuchukua. Step ya kwanza kabisa mwanafunzi anakuwa anakuja, anajiangalia kwanza kama yupo. Kama yupo hapa itamwambia, itamletea ujumbe hapa kuwa tayari yupo register. Sasa hapa kwenye huyu tayari yupo register. Sasa hapa kwenye password. Kwa hiyo mwanafunzi akishajua tayari yupo kwenye mfumo anaweza akaingia. Akishaingia humu ndani kuna sehemu atakuta sehemu imeandikwa instantiate, yani kutengeneza clearance. Sasa kwenye kutengeneza clearance kuna kama nani tatu. Anaweza akatengeneza clearance labda anataka ku terminate masomo yake, au anaweza akatengeneza clearance kwa ajili ya na graduate, au anaweza akatengeneza clearance kwa ajili ya anahama chuo au anahama shule. Kwa hiyo atachagua kati ya hizo yeye anataka afanye upi. Alafu akishamaliza kufanya hivyo, mfumo uta generate nani nzima kabisa, ile clearance yote, ile fomu nzima itageneratiwa. Sasa ikishageneratiwa ile fomu, mwanafunzi sasa wale zile department ambazo zinahusika, mwanafunzi anapomaliza kwenda kupeleka ile fomu, wataona ile clearance mwanafunzi fulani katengeneza clearance. Kwa hiyo wao sasa wataangalia bana, huyu kama tunamdai hatuwezi kumclear. Kwa hiyo wanamweka bana, na pia kama wanamdai anapata ujumbe pale kwenye ile clearance pale, anaambia bana, kuna kitu fulani unadaiwa, Kwa hiyo akitaka kuprint hata ile nani ili aanze sasa labda kwa ajili ya kumbukumbu, baadaye inamkatalia kwa ajili ni paka alipe kila kitu ndo nani inakuwa cleared, na sehemu zote akishakuwa hana tatizo lolote, sehemu zote zinakuwa cleared, then anapata fomu yake, anaweza akaprint copy yake akakaa nayo akaitunza nyumbani, alafu kopi nyingine akapeleka nani chuo husika au shule anaposoma akaonyesha akapata cheti chake. Na pia hiyo kopi pia hata chuo nacho wanakuwa na hiyo kopi pia, maana yeye anavyoprint ile nani pia na kule chuo wanaweza wakaprint ile nani yake ile form, na wanaweza wakaona kweli huyu hatumdai na wakampa cheti chake. Nilifikiria kwa ajili changamoto ya wanafunzi wanapomaliza, yani unakuta kuna changamoto ili unakuta umeenda shule kufuata cheti chako, sasa unakuta una haraka, labda kuna sehemu kinahitajika kile cheti. Sasa unafika shule mara unaambiwa mtu fulani hayupo, labda katoka au leo hajaja kazini au vitu kama hivyo. Sasa vinakufanya tena unabidi tena labda kama umetoka mkoani uingie gharama za kuingia kulipa tena ulale tena ili kesho yake umsubiri. Kwa hiyo changamoto zinakuwa kama hizo. Yaani mara sehemu zingine unakuta labda huyo hayupo. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto kama hizo, alafu ndio maana nikaja na mfumo kama huu. Wito wangu mimi kwa wadau ni kuweza kuboresha tu mfumo, kuupeleka kwenye taasisi, yani uanze kutumika hata kwenye taasisi kadhaa. Ya, ndio hivyo, yani uweze kusapotiwa, alafu tuweze kutumia hata kwenye taasisi kadhaa, alafu tuangalie unavyofanya kazi.
Kwa jina naitwa Kasimu Abdalla Hussein, mwanafunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Nipo na mfumo wa Fleet Management System. Mfumo huu unatumika katika organization au kampuni binafsi ambazo zina manage magari. Kwa hiyo mfumo huu unasaidia organization hizo ambazo zina vehicles au vyombo vya moto kama vile gari, pikipiki, bajaji kufanya management ya magari. Mfumo huu una sehemu tofauti tofauti kama vile upande wa maintenance katika gari au matengenezo, upande wa mafuta na upande wa drivers kama vile kutaki driver behavior. Pia mfumo huu unasaidia katika sehemu mbalimbali kama vile live location kwa upande wa gari endapo lishapewa route linapokuwa katika safari. Labda niende moja kwa moja tu katika mfumo huu una faida gani katika jamii zetu. Mfumo huu naomba niende kwenye mfano tu mmoja. Kuna vyombo vya moto kama hivi bodaboda almaarufu anatumia. Mara nyingi huwa unasikia wanalalamika sana bwana, labda pikipiki au chombo changu kimeibiwa au kimepotea. Lakini yale yote yanakuwa ni issue ya security au ulinzi. Kwa hiyo mfumo huu unaenda kusaidia jamii katika upande wa ulinzi pia, kwa sababu kupitia mfumo huu wa Fleet Management System tunaweza kufunga vifaa katika chombo husika, aidha ni pikipiki, ni basikeli au ni bajaji, endapo kinakuwa kinafanya routing yoyote nje ya eneo ambalo labda kinatakiwa kiwepo, inakuwa inaonekana katika mfumo wetu wa Fleet Management System. Hiyo ni moja ya faida inayopatikana katika mfumo huo. Pia ina faida moja, inatoa ulinzi katika mafuta. Japo makampuni yanalalamika sana, labda unakuta baadhi ya madereva sio waaminifu, wanakuta wanaiba mafuta katika vyombo vyao vya moto. Kwa hiyo mfumo huu unaenda kusaidia katika kutaki maeneo ya mafuta. Kuna vifaa vinafungwa katika tenki la mafuta ambayo inasaidia katika ulinzi kuhakikisha kuwa hakuna mtu anaweza kuiba mafuta katika tenki la mafuta. Wito wangu kwa jamii au kwa wadau au kwa serikali kwa ujumla, nachokiomba tu ni kwamba ni support ndogo ndogo, mfano katika upande wa vifaa hasa hivi vya kuweka kwenye magari. Hivi vifaa tukasema ni expensive kidogo, lakini vinavyokuwa vinakuwa vina faida kwa sababu vinaepusha riski kama hizo nilizozielezea hapo. Kwa hiyo mimi naona wito wangu ni kwamba tu ni support kutoka kwa serikali. Najua yupo mama yetu Samia Suluhu Hassan, akiona kitu kama hichi sidhani kama atatutupa mkono, lazima atatupa support katika upande wa vifaa.
Ni kazi kwa serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaviendeleza vipaji hivi. Na sisi tutaendelea kujuza kila kitu na kutembelea katika mabanda mbalimbali kuweza kutazama bunifu hizi ambazo zinaendelea kuonyeshwa na vijana mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Shazi. Endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.